Naam, karibu tena zaidi kwenye Himizo asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amezidi kuwa mwaminifu kwako, amezidi kutenda wema. Hapo jana ama katika kipindi kilichopita, nikawa nimekuahidi kwamba tutapata kuendeleza pale tuliachia, na kuna jambo ambalo tulikuwa tunajifunza pale kuhusiana na pale msalabani. Kuna mambo mengi yalitokea tu. Of course ukikumbuka Pasaka imekuwa majuzi, na Pasaka huwa ina umuhimu mkubwa zaidi katika maisha ya Mkristo, maana ndio wakati Yesu alitufilia pale msalabani. Simaanishi kwamba wakati mwingine wote hauna umuhimu, lakini Pasaka ni mmojawapo wakati nyakati ambazo tunaadhimisha, ni maadhimisho ambayo basi ni ya muhimu zaidi kwa Mkristo, maana tulikuwa tumepotea, lakini Bwana akaturejesha kwa njia zake kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo alipotufilia pale msalabani. Naam. Kwa hivyo unapotafakari juu ya hayo, mpendwa msikilizaji, tukawa tunajifunza jambo moja ambalo lilifanyika pale msalabani, kwamba kulikuwa na watu pale ambao walikuwa wanachukulia tu vitu kimzaha. Tulisoma katika kitabu cha Yohana sura 19 mstari wa 23 kafika 27, na leo basi tuendeleza tusome Yohana hiyo 19 tuanzie mstari wa 34. Na kila ambacho tulijifunza jana ni kwamba kwa wale ambao labda hawakuwepo, utapata kwenye mtandao tayari ipo pale kwenye YouTube pale. Lakini basi kila ambacho natafakari pale kuhusiana na masuala hayo ni kwamba tulipata kujua kuna watu wanapenda mzaha. Kuna wale ambao walienda kazi ni kugawana mavazi ya Yesu Kristo, mpaka wanafika pahali mavazi ya ndani wanapiga kura, waone wanapiga kama kamari, waone nani atashinda aweze kupewa hilo vazi, maana waliona ni vazi nzuri sana. Waliona uzuri wa mavazi pasipo kuona uzuri wa Yesu mwenyewe. Walikosa kujua kwamba kile walikihitaji, aliye na uwezo ni huyu ambaye wanawacha. Ni kama nitumie mfano literally, if things were taken literally, yeah? Umenunuliwa chupa, umenunuliwa soda ili unywe soda, lakini kile ambacho unafanya unamwaga soda chini, unataka ule chupa. Waona chupa ni muhimu zaidi kuliko hiyo soda iliyo ndani. Umenunuliwa mkate, badala kuula ule mkate waacha mkate, kazi yako unachukua karatasi la mkate tu. Waona hilo ndio la maana, eti utawekea vitu zako na ule mkate umewacha pale. Naam. Kwa hivyo hivyo ndivyo walifanya wengi, na vivyo hivyo ndivyo wengi tulivyo. Tulijifunza mengi hapo jana. Na wale miongoni mwa wale walifanya mzaha, of course, ni wale walifika mahali ndio hao wanapiga bei mavazi, na wengine ni wale wezi. Kuna mmoja wao, yani uko karibu na Yesu ambaye ni Mwokozi, unaanza kumkejeli bado, yani bado umesulubiwa na bado uko na guts za kumkejeli, unamwambia hey, unajidai wewe ni mwana wa Mungu, si ujiokoe sasa tuone. Yani hey, kuna watu wa aina hiyo, yani hata ako na shida unamhurumia, lakini haoni shida yake. In fact bado anaongea tu vibaya, unamhurumia. Unaona huyu mtu hana mankuli, hana chakula jioni, alafu unasema niko hapa na 50 bob ama niko hapa na 200, shika utumie. Unampatia, anasema hey, sasa hii peke yake, ai, mimi si maskini hivyo. Wewe bana, hii ongeza pesa. Yani anataka kulazimishe, akwambia hii hainitoshi. Na sasa hizo hana kitu. Ai, unataka kumpa lift, anakwambia ai, ndio huyo mvua inanyesha, kama vile mvua inanyesha. Unataka kumpa lift, umwambia ai, kuja nikusaidie twende town, naenda town. Nakwambia ai, ai, mimi nipande kwa Probox? Hapana. Ai, hapana. Bana, hadhi yangu hairuhusu. Yaani hadhi yako hairuhusu unanyeshewa. Hey, okay. Kuna watu aina hiyo. Anyway, kwa hiyo basi nilikuwa naongezea tu pale, na utapata kwamba watu kama hao kuwasaidia ni vigumu. Yule mwizi alibaki pale na ukejeli kwake. Na niruhusu basi tuendelee pale. Kwa hivyo chunga mtu wa kiburi, usiwe mtu wa mazoea. Tulisema kwamba mazoea mara nyingi yamenyima wengi baraka. Kwa mengi zaidi rudi pale jana utapata, nikuendeleza tu pale kidogo. Lakini basi naposoma kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 34 la kidogo pale, Biblia inasema kwamba lakini askari mmoja wapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Mstari 35, naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili nyinyi nanyi mpate kusadiki. Mstari wa 36, kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa. Mstari wa 37. Na tena andiko lingine lanena, watamtazama yeye waliyemchoma. Naam, ukienda kwa watu wa theolojia, ukienda katika theolojia kidogo, utapata kutambua kwamba katika mstari huu wa 30, ama pia ukienda Amplified kidogo, of course wana tu theolojia, wanasema kwamba huyo jamaa aliyemdunga mkuki na maji yakatoka alikuwa na tatizo la niruhusu nitumie tu jina hili na si with all due respect, alikuwa na tatizo la machochongo. Yani ukiangalia mboni la jicho lake linaangalia kando na kumbe naona kando, akikuangalia unadhani anaangalia kando. Na with all due respect, naheshimu yeyote labda ako na hali hiyo, ni hali ambayo si mtu alitaka kujiingiza ndani, amejipata tu. Kwa hivyo si kitu ambacho labda unaweza chekelea mtu useme ni kitu ambacho amejipata ndani. Lakini basi alikuwa na hilo tatizo, na alipokuwa na hilo tatizo, yale maji yalipogonga macho yake, macho yake ikapona, ikarudi kuwa sawa. Na mpaka akafika mahali akasema ama kweli, yani akakaa akafika mahali akasema kweli huyu basi ni mtumishi, huyu ni mtu wa Mungu. Kwa hivyo amemdunga mkuki ndio, lakini basi akafika mahali akakiri. Mpendwa msikilizaji, licha ya mzaha, licha ya vyote ambavyo tumetenda, ni ombi langu kwamba asubuhi ya leo yote atakayeyatenda, may it work for our good. Kwamba licha kwamba ulifika mahali ulikuwa na mpango mbaya, Mungu atuhurumie tu yale yote ambayo tumeyatenda kwa kujua au kutokujua, kwa kukejeli wengine ambao ni watumishi wa Mungu. Umesikia habari kuhusu mchungaji fulani, umesikia huyu pastor, na story imeenea kwamba huyu pastor huyu sijui alihusika kwa usherati, huyu pastor sijui alipiga mke wake, huyu pastor sijui alifanya nini. Kwa hivyo story ambazo ni negative. Huyu pastor kumbe sijui alipatikana kwa baa mahali akilewa. Kwa hivyo kuna maneno umesikia mpaka nao ukajiunga nao ukaanza kusema hii aya, siku mapasta wa siku hizi, ukajiunga nao kwa kukejeli watumishi wa Mungu pasipo kujua. Mungu atuhurumie tu vile alivyohurumia huyu soja na akafika mahali akapokea uponyaji wake pasipo kujua. May it work for us in Jesus name, that whatever we've done even without knowing, may it work for us in Jesus name. May it work positively for us. Ndio shetani alijua kwamba tukifanya hivyo tutakuwa tunaenda mbali na Mungu, yale ambayo tulitenda, lakini may it work for your good. May it work for our good in Jesus name. Sijui ni lipi ambalo unatenda, sijui ni hali ipi ambayo umekumbana nayo. May it work for your good. Mwangalie huyu jamaa alikuwa na tatizo, anahitaji uponyaji lakini hajui. Ako na mponyaji yule atakayemponya lakini hajui. Wengi wetu tuko mahali penye bahati zetu zipo. Unaenda unaongea na mdosi wako vibaya vibaya tu, hujui yeye ndiye anaweza kurecommend tu na upate promotion. Unaenda kwenye matatu unapatana na mtu, unamwongelea, unamjibu vibaya kwa sababu sijui amekanyaga, amefanya nini, hujui kwa next interview kumbe yeye ndio chairman pale unaenda interview, na saa hizo ndio unamgombanisha. Wengi wetu tumetupa mbao, tumetupa nafasi zetu kwa kufika mahali kuwa na hasira isiyosaidia. Tumepoteza nafasi zetu tu. Ongelesha mtu vibaya, kumbe unaongelesha your next mother in law na hujui. Ukienda kule anakazia kweli kweli, unashindwa kwa nini. Unapata kumbe anakazia swara tu. Kuna wakati ulifika mahali ukamkanyaga na ukamtusi, ukamwongelesha vibaya, hukujua she is your future mother in law. Hey. She is your future father in law. He is your future son in law or sister, daughter in law I mean. Kwa hivyo basi ni vema treat everybody well. God blesses people, but Mungu hubariki watu kupitia watu. Kwa hivyo nawe pia usije ukadharau yeyote, maana hujui ni yupi Mungu atatumia kukutoa katika hali yako. Maana hali hiyo unayopitia ni mtu tu anatumika kukutoa ndani. Sisemi kwamba tuabudu watu, sisemi kwamba lakini treat people well. Heshimu watu, kaa na watu vizuri. Hujui kesho yako. Hatujui yale Mungu ametuwazia na anatupangia. Kwa hiyo basi ishi na watu vema. Mwangalie huyu anaenda na mdunga mkuki Yesu, hakujua uponyaji wake uko pale. Mungu atusaidie. And this morning nasema, na ni ombi langu tunapoendelea pale kwamba may whatever that we've done in our life, kile ambacho shetani alikusudia kwamba kituweke mbali na Mungu, may it work for our good. Kama ni muujiza umeusubiri kwa muda mrefu, huyu ni mtu mzima ambaye alijua hakuna dawa ya ugonjwa wake, lakini hali hii ambayo umekumbana nayo muda mrefu, eti umekosa mtoto mpaka umeamua kuadapt. May whatever you've done, may it bring you closer to your blessing.
nipate muujiza wako kwa jina la Yesu. You see, huyu jamaa kwa kwenda kumdunga mkuki alisonga karibu na Yesu. Maana angemdunga mkuki hakurusha, alikuja kumdunga maana ni mtu ako defenseless. Kwa hivyo utamrushia mbali kwa nini? Alikuja akamdunga na karibu. Kumbe kwenda kumdunga mkuki, yeye alikuwa anadhani anamuumiza na anafanya tu vile afaa afanye. Kumbe inamsogeza karibu na Yesu mtenda miujiza. Na licha kwamba alimdunga na mkuki, alipokea uponyaji wake. Sisemi kwamba tutende ubaya, lakini kila ambacho shetani amekusudia kikapate kuweka mbali na Mungu, may it bring you closer to God. May it bring you closer to your blessing. May it bring you closer to your next level. In Jesus name. Kuna mmoja ambaye alishikwa akawekwa jela kwa sababu alikuwa ametoka akapatana na askari, na askari wakamwambia toa kitu kidogo, akakataa. Na alipokataa wakamshika wakaweka yeye ndani. Na kuandika katika statement wakasema he was drunk and disorderly. Na ni mtu ambaye ameokoka, hanywi pombe. Mwenyewe anasema tukipima kwa damu yake hamna pombe unless mwekelee. Lakini aliwekwa ndani. Kila ambacho shetani alidhani kwamba amemmaliza, anammaliza nacho, huyo ndugu alienda kule ndani. Kuna wapendwa kadhaa alienda kule na akapata wafungwa wengine na akawahubiria, kadhaa wakaokoka. Na la ajabu ni a good number of years ago, a few of them amekutana nao like 2-3 ni wachungaji wa makanisa. Na alienda kule shetani akikusudia kwamba amemaliza, juu hataki kutoa hongo, lakini mwishowe akitoka kule ametoka kule na wachungaji. We, ameconvert watu. Mungu amemtumia convert watu kwenye cell. Wameokoka saizi wanahubiri injili. Mungu ni mwema. May it work for your good in Jesus name. Regardless of what you're going through, may it work for your good. Regardless of what the enemy amepurpose juu ya maisha yako, ufanye sijui nini, ujiingize kwa trap, may it work for your good. Ufike mahali labda ni kwa kazi, labda ni kwa huduma, popote pale ati anakuingiza kwa trap, may that work for your good in Jesus name. Amen. Amen. Mungu akutende wema. VMM ukipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya himizo, nasema wache ikatendeke kwa wema wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.